Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Tausi Media Tanzania? Moja kwa moja tuko hapa katika siku ya leo. Mimi hapa naitwa Jonathan Alex na hapa tuko pamoja hapa katika mtaa wa Vibandani Dolphin. Yes, kuweza kukutana bodaboda ambao tuko pamoja nao hapa kuweza kuzungumzia kuhusu vitu kede kede vinavyoendelea katika ligi hii ya Nishati Safi Cup kuelekea katika ligi ya bodaboda. Kumbuka ligi ya Nishati Safi Cup ya mpira wa miguu inaanza tarehe 2 mwezi wa 8, na hapa sasa tunaelekea kwa bodaboda ili nao tuwajuze au tuwaulize wamejiandaje kuhusu ishu kama hii ambayo ndo wakati wake huwa hapa. Mimi naitwa Jonathan Alex, tuwe pamoja kuweza kufahamu mambo yote haya yanayoweza kuendelea. Bwana bro, mambo vipi?
Safi kaka, kwema.
Mambo vipi? Fresh kabisa brother.
Safi za kazi.
Naona unafanya usafi hapa.
Eh bwana, safi kwanza.
Eh? Yes, kama unafanya usafi maana yake pia utakuwa unafahamu maana ya nishati safi, si ndio? Nini maana ya nishati safi brother?
Yaani nishati safi kwamba ni matumizi yaliyo salama kwa binadamu au kwa mazingira.
Aha, matumizi sahihi yaliyo salama kwa binadamu na kwa mazingira.
Eh.
Sasa kuna kitu hicho hapa, kuna kitu kinaitwa Nishati Safi Cup ambayo tuko nayo hapa Morogoro. Tumeanza hapa ili kuweza yes, tunaanzia Morogoro na kuendelea katika mikoa mingine. Na katika mashindano haya kuna ligi ya mpira wa miguu na ligi ya bodaboda. Kwa upande wa bodaboda bwana, watu wanasema kwamba wewe ni kamanda kweli kweli kwenye eneo hili.
Sina uhakika kwa sababu unajua kila mtu anaongea kile ambacho anajisikia. Naweza nikawa nasema ndio au hapana, kwa sababu mimi sielewi.
Aha.
Labda watu wanaweza kaniona ni bora afu mimi sijui ni bora.
Sasa wewe nafikiri unaweza kuwa ni miongoni mwa watu watakaoshiriki kwenye ligi kwa sababu tayari hatua za usajili zimekwisha anza. Kwa tutegemee nini kutoka kwako katika mashindano haya ya ligi ya bodaboda? Je, pikipiki inaweza ikawa ya kwako?
Natumaini kwa sababu sijajua uwezo wa binafsi niliokuwa nao na changamoto ninazokutana nazo kwa wapinzani.
Aha. Unajua kitu ambacho tunajaribu kumueleza mtazamaji hapa ni kwamba hii issue imeanza na inaendelea. Nimekujuza toka muda ule kwamba mshindi wa kwanza, yes, anapata zawadi ya pikipiki mpya, lakini mshindi wa pili milioni 1 na mshindi wa tatu 500,000. Wakati wa kutumia pikipiki zenye mkataba unaweza kuwa umekwisha ndugu yangu kwa boss, si ndio? Sasa hebu mjuze mtazamaji wa Tausi Media kwamba pengine kuelekea katika mashindano hayo wewe binafsi umejipangaje? Leta tambo zako ndugu yangu ili yule ambaye na yeye kila siku anapiga tambo, kwa sababu ni watu wengi ambao wameipania ile pikipiki. Hebu mjuze mtazamaji.
Yeah, of course mimi pia nitajipanga kwa hilo. Na nitatumaini kwamba nitachukua nafasi.
Aha.
Na bodaboda itakuwa ya kwangu pia.
Okay.
Eh.
Okay, mpenzi mtazamaji, hapa tunaendelea, tuko mtaa wa Dolphin Vibandani katika manispaa ya mji wa Morogoro. Kumbuka ni shirika la Mother of Mercy Foundation likishirikiana na halmashauri ya manispaa ya mji wa Morogoro. Mimi hapa naitwa Jonathan Alex, tuko pamoja hapa, nyuma ya kamera yupo mtaalam Agre. Tunazidi kuendelea hapa, kuna tajiri hapa. Bro, mambo vipi? Bro, mbona umepoa sana ndugu yangu, au hujapata breakfast?
Ibu.
Okay, nikikuuliza kuhusu nishati safi brother, unaelewa nini kuhusu nishati safi?
Waibu.
Alivyosema ndugu yangu hapo.
Alivyosema kama alivyosema ndugu yangu kule kwa hiyo maana yake umeona usamalize. Sasa brother, wewe ni dereva bodaboda, si ndio? Kwa miaka mingapi unafanya hii?
Kwani mkipepo mrefu sana.
Miaka miwili. Sasa kwenye mashindano haya ya ligi ya bodaboda unaweza kuwa miongoni mwao?
Bado kwanza siwezi.
Bado. Bado. Nini shida sasa? Nini shida? Yaani nini kinakufanya useme uwezi?
Tatizo yani katika mashindano kunahitaji moyo.
Sasa hebu uzungumze neno moja kwa wale ambao wanaenda kushiriki mashindano haya. Unawaambia kitu gani?
Mimi natakia kila heri. Ambao akishinda haya.
Katika kijiwe chako hiki kijiwe kinaitwaje?
Hichi kinaitwa Baltazar.
Baltazar. Baltazar. Unafahamu jamaa anaitwa Baltazar? Unafahamu jamaa? Sasa sawa, wewe ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye kijiwe hiki cha Baltazar. Sasa upo tayari kuwasapoti wenzako ambao nao wamejitosa kuweza kuingia katika kinyang'anyiro hiki cha mashindano ya Bodaboda Cup ya Nishati Safi Cup katika ligi ya bodaboda?
Kweli lazima niwasapoti wenzangu ili wapate kushinda, ili tupate ushindi. Tuonekane na sisi wenyewe katika kijiwe chetu bora.
Yes, kwa sababu ile pikipiki ikija bwana, unaweza ukapewa ndugu yangu ukaanza kufanya kazi mwenyewe, au unaweza pengine mkaambulia pamoja, aidha hata kama akitokea mtu ametoka hapa kaenda kachukua maokoto kule, mnaweza mkapata hapa mgao eti, au unasemaje?
Kweli kabisa.
Bwana, kama ulivyoweza kusikia, tumezungumza hapa na watu wawili hapa. Tunazidi kusonga mbele. Kumbuka hii ni Tausi Media, tuko pamoja hapa. Tafadhali endelea kuwa na sisi katika mshike mshike huu, na kwanza ndo tumeanza hapa kuelekea tarehe 2 mwezi huu wa 8 viwanjani katika michuano ya Nishati Safi Cup.
Tuzidi kusonga mbele kuangalia bodaboda wengine nini ambacho kinaendelea. Bwana mtazamaji, tuko hapa hapa katika kijiwe hiki kinaitwa ni kijiwe gani hiki jamani? Dolphin. Dolphin. Tuko hapa hapa tunaendelea kuzungumza mara baada ya kuweza kuzungumza kuhusu mambo ya bodaboda. Sasa hapa tunazungumza kuhusu mpira wa miguu. Mshike mshike viwanjani kuanzia tarehe 2 mwezi wa 8, mambo yanakucha pale katika uwanja wa Mashujaa. Sasa hapa niko na bodaboda wao watujuze kwa upande wao wamejiandaa vipi na kitu kama hiki ambacho sasa hivi kimeshika hatamu katika maeneo tofauti tofauti hapa Morogoro. Brother, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Ibrahim Hashim.
Ibrahim Hashim, wewe ni bodaboda hapa Dolphin, si ndio? Okay, tuanzie kwa upande wa bodaboda. Wewe nini ambacho unazungumza katika mashindano ya bodaboda haya ambayo miongoni mwa watu hapa tayari wamekwisha jiweka tayari kwa ajili ya kuweza kushiriki katika mashindano ya bodaboda kuitafuta pikipiki aina ya TVS mpya kabisa. Nini ambacho unaweza kuambia?
Aufi mashindano yalikuwa na mwemko, vijana wengi sana wamehamasika na wengi wameyapokea. Umeona, nasubiria tu mashindano yafike, na wengi sana watu wamejiandaa kwenye mashindano hayo juu ya swala zima la nishati safi.
Okay. Wewe binafsi kwa upande wako ikoje unaposikia kitu kama nishati safi, unaelewa kitu gani?
Nishati safi kwangu mimi ni kama gesi, ya nishati safi. Umeona, swala zima la kupikia, kutokata miti ovyo.
Aha. Sasa tunapozungumzia katika ligi ya bodaboda ambayo tarehe 2 mwezi huu hapa wa 8 tayari kinaanza kunuka katika uwanja wa Mashujaa. Hebu zungumza kidogo kuhusu ligi hii ya mpira wa miguu ambayo inaanza muda si mrefu hapa.
Katika mkoa wa Morogoro katika swala zima la mpira wa miguu ambalo liko mbele sana.
Yes.
Umeona, na vijana wengi wanapenda sana mpira katika mkoa wa Morogoro. Swala la mpira linapelekea sana kuhamasisha vitu vingi sana. Ukitaka kufanya kitu chochote lazima uzungumzie swala zima la mpira. Watu wengi sana huwa wanahamasika. Kwa hiyo lazima tumelipokea vizuri. Naombea tu siku ifike salama. Nadhani sisi tutakuwepo hapa. Vijana wengi sana tupo hapa.
Okay, bwana mtazamaji, wao wanasema kwamba watakuwepo na wanaendelea kuwepo hapa. Tunazidi kusonga mbele, tuendelee kuwa pamoja. Hii ni Tausi Media. Tunakwenda pale kwa Shehe kuweza kuzungumza naye wakati akifanya ibada ya ibada muhimu kabisa ambaye hakuna mwanadamu yeyote anayefanya duniani, ibada ya kipekee kabisa. Shehe, mambo vipi?
Poa poa, ni aje?
Chuchuma.
Fresh bwana, unaitwa nani?
Naitwa Ramadhan Hamza Juma.
Aha, Ramadhani Hamza Juma.
Ya.
Wewe ni bodaboda hapa Dolphin.
Ya.
Yes. Kwa miaka mingapi umekuwa ukifanya shughuli ya bodaboda hapa?
Da, kwa muda mwingi sana.
Kama miaka mingapi?
Yaani mpaka leo na miaka kama 15 kwenye kazi hii ya bodaboda.
15. Kwa maana wewe ni mzoefu kweli kweli.
Sana.
Sasa katika mashindano ya bodaboda na wewe tunaona tukakutegemea pengine ukawa miongoni mwa watu watakaoshiriki.
Yaani 100 kwa 100.
100 kwa 100.
Yaani anaweza apime. Anaweza apime.
Apime mziki eti eh?
Apime mzigo.
Kwa maana yake bodaboda inaweza ikawa ya kwako.
Yaani piga ua kaka.
Basi sawa, tutazidi kuendelea. Hebu zungumza kidogo. Tuna kitu kinaitwa Nishati Safi Cup. Hapa kuna vitu viwili. Kuna mashindano ya mpira wa miguu na kuna mashindano ya ligi ya bodaboda. Tunapoanzia kwenye bodaboda, kwa upande wako umejiandaa vipi kuweza kuitafuta bodaboda hii mpya aina ya TVS?
Kwa mimi maandalizi yangu. Yaani hata kama mkiniambia kesho asubuhi, bwana mpambano unaendelea, baba mimi yafu niko fiti kaka.
Uko fiti kabisa.
Niko fiti na mazoezi nayo ya kutosha. Yaani mtu apime.
Sasa mtu akikuangalia anaona kama umri umeenda vile.
Yaani umri umeenda lakini mambo makubwa kaka. Umri umeenda mambo makubwa.
Makubwa eti eh?
Ya.
Sasa pengine katika eneo la mpira wa miguu ninapozungumza kidogo tu kwa sababu tarehe 2 mwezi wa 8 mambo yanaanza hapa Morogoro.
Ya. Kuhusu swala la mpira halina shida kwa sababu kata yetu nayo imo katika mlolongo huo.
Aha, aise kumbe.
Kata yetu ya Mbuyuni iko. Kwa maana sisi ni washiriki na pia tutaungana wote kwa pamoja.
Okay, sasa katika eneo la mpira wa miguu kuna zawadi ya shilingi milioni 5 kushindaniwa. Sasa hebu zungumza katika wewe upo kata ya Mbuyuni, si ndio?
Yeah.
Sasa nyie upande wa kati yenu pengine hebu tupe tambo zenu, mmejiandaje kuweza kuitafuta hii?
Yaani unasikia? Morogoro hii hapa hii. Kata ya Mbuyuni ndio ina wachezaji wengi zaidi ya kuliko kata yoyote.
Kata ya Mbuyuni.
Yaani ina wachezaji wengi kuliko kata yoyote.
Lakini blaza, kumbuka mpira hautegemei kuwa na wachezaji wengi.
Kaka hao hatusumbui. Hatusumbui. Yaani wenyewe tukauza bwana Viba, wenyewe wameona alafu tunapo wanajua Viba ikoje kaka.
Kwa sababu shida ya wachezaji brother, yani hata timu nyingine zote zinaweza kuwa na wachezaji wachache lakini zikawa zina ubora mkubwa.
Hatusumbui. Kaka hii umeona ya huko imezidi kaka.
Yaani Mbuyuni, maana Mbuyuni Viba kaka, hatari hiyo timu.
Kwani nyinyi katika michezo yenu mna historia gani? Mmewahi kuchukua makombe yote ambayo Kama
Tena mengi sana. Na sasa hivi pia bado pia tunashiriki tena.
Aha, kumbe.
Yeah.
Basi sawa, labda pengine ongea kitu kimoja hapo kwa mtazamaji ambaye yeye bwana anafuatilia kila siku kuhusu issue ya Nishati Safi Cup.
Fuatilizia nondo mwana. Mpira muhimu sana. Na mashindano. Yani atakaogusa safari hii moto atauona kaka.
Atakayegusa safari hii
Atakaogusa kwenye hiyo bodaboda atakoma.
Bana, hizi ni tambo za Sheikh hapa akiendelea kujenga mwili ya kila mayai kweli kweli.
Yeah.
Hapa inamaanisha namna gani ameweza kujiandaa kuweza kuitafuta bodaboda mpya kabisa aina ya TVS 125 new model kabisa, kilomita 0, ambayo tayari ipo yes uwanjani kuweza kushindaniwa. Bwana, mimi sina la ziada. Mpenzi mtazamaji, tukutane pia katika kipindi kijacho kuweza kuongelea nini ambacho kinaweza kuendelea. Mimi ni Jonathan Alex, hii ni Tausi Media TZ.